Naam, swali lingine linasema, je, inafaa kufunga shamba? Nakusudia mfano akienda mwizi anaganda au haoni njia ya kutokea mpaka mwenye shamba aje. Jawabu namna hii la, inaweza ikaruhusika kwa kauli ya baadhi ya maulama kutumia aya za Qur'ani ukafunga mwenyewe kama kuziandika ukafunga pembe nne, ikawa mwizi haioni au hawezi kuingia. Inaweza kukubalika kwa sababu hii ni kama masala ya hirzi, yani hirzi iliyoandikwa Qur'ani au majina ya Mwenyezi Mungu ina khilafu kwa maulama taban, hawajakubaliana tangu ni masahaba. Kwa hivyo wako maulama wanasema kuandika aya kwa mfano katika sura Yasin, wako wanaosema hivyo, waja'alna min bayni aydihim saddan wa min khalfihim saddan faaghshaynahum fahum la yubsirun. Wanaandika, wengine wanafanya, lakini ni aya ya Qur'ani na si kwamba ulivyoeleza wewe kwamba akija agande kitu gani. Hapana, hizi inakuwa kidogo zinatia shubha, hazikubaliki kwa hakika. Lazima kiwe ni kitu kwanza, iwe ni aya ya Qur'ani au iwe ni jina la Mwenyezi Mungu au si dua ya kumwomba yeye na sifa zake. Hilo lina khilafu, hawajakubaliana. Lakini ukichukua kauli kwamba ukaitendea kazi ya maulama fulani, basi hakuna mushkila, madamu hata masahaba wenyewe katika masala haya hawajakubaliana. Wallahu tabaraka taala a'lamu wa ahkam.